نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عباد الله. يقول الله جل علاه في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول صلى الله عليه وسلم حين يوصي أصحابه: وإنها كانت موعظة مودع، فقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله. Ama baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika iman, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kitendo cha kumcha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hii wasia ya ucha Mungu ahibatal kiram ni wasia wa umma wa kwanza mpaka umma wa mwisho, ummatu Muhammad. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Nisa, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na tulikuwa ni wenye kuwahusia wale ambao kwamba tuliwapa vitabu Mayahudi na Manasara waliokuwa kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi, an ittaqullaha, mumche na mumogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibata alkiram, na katika wasia ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kutoa katika msikiti wake baada salah, wakati masahaba wanasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekea kwetu akawa ni mwenye kutupa wasia, mpaka ilikuwa wasia ambayo kwamba wajilat minha alqulub, mioyo yalikuwa ni yenye kunyenyekea, yenye kuumia, yenye kuguswa. Wadharafat minha aluyun, na yalikuwa machozi yenye kutoa, na walikuwa macho yenye kutoa machozi. Kaannaha mau'izatu muwaddi', ilikuwa ni mawaidha ya kuagana. Ahibat alkiram, na Mtume sallallahu alayhi wasallam wasia ya kwanza alikuwa ni mwenye kutoa, kando na wasia nne alizokuwa ametoa, ya kwanza kabisa ilikuwa ni kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibat alkiram, أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. Je, hivi sasa mnabadili yale ambayo kwamba ni duni, yale ambayo kwamba hayana maana, katika mambo ambayo kwamba ni yenye kudhuru mioyo, katika mambo ambayo kwamba yamepitwa na wakati, katika mambo ambayo kwamba ya kikabila, ya kidesturi, ya kimila ambayo kwamba hayana maana, ni duni kabisa, billadhi huwa khair, kwa yale ambayo kwamba ni khairi na ni bora katika sharai ambazo kwamba amezishukisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Ahibata alkiram, ujue ya kwamba siyaq hii aya inapokuja, wale ambao kwamba wanaozungumziwa si wengine isipokuwa ni Banu Israil. Na ahibata alkiram, qaida ya tafsiri yasema alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Ibra kawaida katika Qur'ani wakati wa kuitafsiri hatuangalii ile aya na ile siyaqi ilivyokuja kwa wale watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimaanisha, bali tunaangalia kileleo chochote na yote ambayo kwamba inajumuisha vipi hii aya inaweza kutumika katika maisha yetu. Ahibata alkiram, يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ليس في كتاب الله آية واحدة يمدح الله سبحانه وتعالى فيها أحد بنسبه ولا يذم أحد بنسبه. انتهى قوله رحمه الله. Asema mwanachuoni huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kwamba hakuna aya katika Qur'ani kizima kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho ukifungua Hupati aya moja ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia ama awasifu watu kulingana na nasabu yao, kulingana na kabila zao, kulingana na ukoo wao, na wala hutoona katika Qur'ani kizima aya ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ajaribu kukejeli na kuwatukana watu wowote ama umma wowote ama aina yoyote ya watu kulingana na kabila yao, ukoo wao, wala nasabu yao. Ahibbat alkiram, hapa ahbabi fillah tunajua ya kwamba ukoo, nasaba, kabila halitokuwa ni lenye kukutetea siku ya Kiyama. Kila wewe kisa wewe umejiweka, mimi kabila langu ni hili, mimi kabila langu ni hili, Mwarabu mimi nitatulia hapa kutoka mwanzo mpaka mwisho, mimi sitangamani na wengine, mimi ni bora kuliko wengine. Pindi utakaposema ya kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, hapo ndipo ahibat alkiram kughurika unapokuja. Ndicho kitu ambacho kwamba kimemtoa Iblis al-lain kutoka pepo. Iblis wakati ameambiwa msujudieni Adam alayhi salam, alisema nini? Aasjudu, mimi nimsujudie mtu ambaye kwamba umemuumba kutokana na udongo. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba kutokana na moto na umemuumba kutokana na udongo, wapi na wapi? Ahibbat alkiram, lakini hapa tunaona ya kwamba Iblis al-lain akili yake kwa ajili ya kibri ilikuwa ni yenye kumvuruga. Wapi moto na udongo itapatana siku zote? Hazipatani. Udongo kawaida wake ni yenye kujenga. Hii msikiti mzima umejengwa na udongo. Udongo asili yake ni kujenga na kukuza, na moto asili yake ni yenye kuangamiza. Mtu anapokuwa na kibri kwa vyovyote vile, huyu mtu ni mtu wa kujisahau, ni mtu wa kughafilika, hataki kujua pale anapoenda, ajione ya kwamba ana akili sana, bali ni mtu ambaye kwamba yuko duni kabisa, hajui lile lolote ambalo kwamba analitenda. Ahibbat alkiram, asema mmoja katika wanachuoni katika shairi yake, wala tahsab al-ansaba min ladha walau kunta min Qais wa Abd Madani Abu Lahab fi an-nar wa huwa ibn Hashim wa Salman fi al-Firdaus wa huwa min Khurasani. Asema huyu mwanachuoni ya kwamba ukoo na nasaba na kabila si vitu ambavyo kwamba vimeumbwa kutokana na moto ambayo kwamba ni yenye kuumiza watu, hata kama wewe unatoka ukoo gani wowote ambao kwamba utasema. Mwangalieni Abu Lahab, ametoka katika ukoo wa Ibn Hashim, katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish ambao kwamba walikuwa na fadhila ndani ya Makka, walikuwa ni wenye kuheshimika katika Makka, lakini yupo wapi? Mwishowe anaenda motoni. Na mumwangalie Salman, alikuwa ni mwenye kutoka ukoo ambao kwamba ni duni, Khurasan, lakini angalia mwisho wake ni peponi. Shatani ma baina thara wa thuriya, ni tofauti zilizomo mbali ahibat alkiram. Na kila ahibat alkiram mtu atakuwa ni mwenye kujighuri kulingamana na haya ambayo kwamba tumeyasema, mtu atakuwa ahibat alkiram ni mwenye kuumia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Ahbabi fillah, wakati hii dini imeshuka ni imma mambo mawili. Hii dini ni imma uiamini ama hii dini ni imma uikatae. Hakuna jambo la tatu hapo. Ni imma hii dini uikubali na usonge nayo mbele, ama hii dini uikatae, uwe ni mwenye kuangamika na mwenye kuangamia na mwenye kuingia motoni. Na iwapo ahibat alkiram umeingia katika hii dini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini kimzima mzima bila kubakisha chochote. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia Banu Israil awaambia nini? Yu'minuna bi ba'dhi alkitabi, tu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Je, hivi sasa mnaamini baadhi ya mambo ambayo kwamba katika dini yamekuja na mnayokufuru baadhi ya mambo? Hao ni Banu Israil. Ndiposa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithu an Bani Israila wala haraj, ongeeni na muwafundishe watu kuhusu Banu Israil, visa vyao, vituko vyao, yote ambayo kwamba wameyatenda, na hakuna kitu ambacho kwamba kitawazuia. Ahbabi fillah, ninachomaanisha katika hii khutba ni kwamba dunia ambayo kwamba tuko ndani yake ni dunia mbovu sana, ni dunia yenye kuumiza, ni dunia yenye kuangamiza. Iwapo ahibat alkiram hatutofungua macho yetu, basi tutakuwa siku zote ni wenye kuumia. Na nakumbuka mwisho wangu kusimama juu ya hii khutba, Juu ya hii mimbar nilikuwa ni mtu wa kuzungumza kuhusu fitna ambazo kwamba zipo katika dunia, na nilikuwa ni mwenye kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasir udan uda, fitna zitakuwa ni yenye kuletwa mbele ya waumini na watu, zitakuwa ni zenye kuwekwa presented kwa watu kalhasir, kama vile mkeka, udan uda, pinda baada ya pinda, kama vile mkeka unapotengenezwa. Kando na kwamba mkeka sasa hivi inatengenezwa kwa teknolojia na mambo mengi, zamani ilikuwa ikitengenezwa kutumia hizi majani. Jani moja linawekwa linazungushwa na lingine, hivyo hivyo zinapangana mpaka zinakuwa ni yenye kuunga mkeka. Mtume sallam asema aimithilisha fitna na hii mkeka vile inavyoundwa, ya kwamba fitna zimekuwa ni yenye kupangana kama vile tulivyokuwa katika safu sasa hivi. Ukishaingia fitna hii ya kwanza, fitna ya pili ya kusubiri. Ukishaingia fitna ya pili, basi ni chain inaendelea mpaka unaingia yote na ushamaliza fitna zote na maasi zote duniani, hakuna ambalo kwamba limebaki. Lakini ahibatal kiram, lazima tuangalie chanzo ya hii maasi imetoka wapi. Hatujakuwa ni wenye kuzingatia maasi hii chanzo imetoka wapi, na wenye kuumia sana ni kina nani. Lakini ahbabi fillah, wenye kuumia sana ni vijana. Na ahbabi fillah, katika statistics ambazo kwamba zimekuja ni kwamba, na ukiweza kuangalia na kuzifuatilia utapata kweli, ni kwamba hapa Mombasani ambako tuko ndani yake, katika watu ambao kwamba wanaishi, wale ambao kwamba wameingia katika zinaa, mihadarati, kutenga watu, yani kuenda njiani na kupiga watu vita na kuwaibia watu na kuwaangusha watu na kuwaua, ya kwamba asilimia 199 ni vijana. Na asilimia hiyo ya vijana, wallahi utapata ya kwamba 85 ni vijana wa Kiislamu. Asilimia 85 ambao kwamba wanafanya vituko hivi vyote ni vijana wa Kiislamu. Huu aitwa Muhammad, huu aitwa Fatima, huu aitwa Zakaria, huu aitwa Hafsa. Wote ndio wale ambao kwamba wameingia katika hizi fitna. Na tuangalie chanzo ya hao vijana kuingia ndani ya fitna ni nini? Tunapata ya kwamba chanzo ya vijana kuingia ndani ya fitna ni mambo ambayo kwamba ni tofauti, ambazo kwamba vijana huwekewa, vijana hutengewa, mpaka inafika ahibat alkiram, huyu kijana anaona ya kwamba mimi nimesha give up, afadhali mara mia niende ni kazini, afadhali mara mia niingie katika madawa ya kulevya. Na ahibat alkiram, haya yote yanarejea katika wazazi wetu, haya yote yanarejea katika wazazi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungwa, kila mmoja ni mchunga, na kila mmoja atakuja kuulizwa siku ya Kiyama kile ambacho kwamba umekichunga. Kama ulikuwa ni mwenye kuchunga mbuzi, wewe utaangalia mbuzi yako vizuri, na kama wewe umepewa watoto kuwachunga, basi khudh mansabak, chukua pahala pako na chukua jukumu lako uweze ni mwenye kutekeleza kwa ajili ya ahibat alkiram. Siku ya Kiyama unapokuja kuulizwa utapata ya kwamba majibu hauna, lakini ahibat alkiram ni wakati ambao kwamba tayari umeshaisha. Ahbabi fillah, namaanisha nini wakati nasema vijana wanaumia kwa ajili ya wazazi wao? Ninachomaanisha ni kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja katika hadithi awaambia vijana, aongea na vijana kwa ukubwa, na wakati wanachuoni waizungumzia katika hii hadithi wasema hii hadithi wakati inazungumza na vijana, basi inakuwa pia ni wenye kuwalenga umma wote wa Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akuja kwa vijana awaambia, ma'shara ash-shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa'alayhi fa innahu lahu wija wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Enyi kongamano la vijana, yoyote kati yenu aliye na uwezo wa kuoa basi na afanye hivyo bila kuchelewesha. Na kama huwezi, ujue ya kwamba kuoa kwako ni yenye kukukidhi wewe, yenye kukulinda wewe. Kwa nini? Inakulinda wewe heshima yako Shahwa zako na pale ambapo kwamba unapaweka ile farji yako. Baadaye Mtume sallam akasema kama huwezi basi na ufunge, kwa ajili funga ni yenye kukukinga. Lakini ahibat alkiram, tunapata ya kwamba maa alasaf shadid, wakati vijana wanataka kubugi step na kuchukua step kwenda mbele kufanya tukio kama hili, tunakuwa ni wenye kuregeshwa nyuma kwa ajili baadhi ya desturi na ada na mambo mengi ambayo kwamba tuko nazo kama kabila tofauti tofauti. Ahibat alkiram, kabila yapo na Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila ليش؟ لتعارفوا لكن إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Yule ambaye kwamba ni mbora wenu katika hizi kabila, katika hizi vikundi, mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii kabila zetu wala nyuso zetu wala figa zetu tulivyo, bali Allah subhanahu wa ta'ala angalia mioyo yetu, yale ambayo kwamba unayatenda katika mioyo. Ahibata alkiram, kwa nini iwe jambo ambalo kwamba ni lenye kusikitisha na lenye kuumiza ya kwamba hivi sasa, ahibata alkiram, wallahi yenye kustaajabisha, watu hawajui, wazazi hawaelewi, lakini chanzo ambayo kwamba nakwambia ni kwamba sisi ndio wale ambao kwamba tunakuwa ni wenye kuchanganyika, hatujui tufanye nini kwa ajili ya ahibata alkiram. Ingia katika WhatsApp message ambazo kwamba tunazipata, ingia katika Instagram message ambazo kwamba tunazipata, ingia katika Facebook message ambazo kwamba tunazipata kwa vijana tofauti tofauti, wanakuja wanakuambia, Habib, kuna mimi niko na shida. Shida gani? Ukiangalia ahibata alkiram, shida ni hii. Unakuta ya kwamba mpaka wazazi wengine, wazazi wakubwa wanakuja kwako wanakuambia, kijana wangu ako hivi, hebu njoo umpe nasaha, nataka kijana wangu awe kama wewe. Kijana wako hawezi kuwa kama mimi. Fanya juhudi yako kijana wako awe kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha awe. Fanya kijana wako awe kama Umar bin Khattab wa Abu Bakr wa Uthman wa Ali. Fanya kijana wako awe ni mtu ambaye kwamba umemkuza katika misingi ya dini. Na wapi utamkuza kwa misingi ya dini hali ya kwamba wewe mwenyewe ile msingi ambao kwamba umemwanza unaanza ni mtu ambaye kwamba wachukua baadhi ya mambo na baadhi ya mambo yakataa. Kijana akishakuja na mtoto ndani ya nyumba yako akwambia kwamba mimi nataka kumwoa msichana huyu, unaanza kumwambia kwamba huyu msichana ni kabila tofauti, huyu ni mtu huyu, huyu ni hivi. Kisa na maana, ahibat alkiram, wewe unataka kuridhisha nafsi yako kwa yale ambayo kwamba unayataka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamume ambaye kwamba wataka aoe msichana wako ni mambo mawili: idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Yule ambaye kwamba atawajieni mtakuwa ni wenye kuridhika na dini yake na tabia yake, akhlaq yake, fazawijuhu, basi na mumuoze. In lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sadaqa Rasulullah. Iwapo hamutafanya hivyo, basi fitna itakuwa ni yenye kukithiri katika hii ardhi na ufisadi utaenea. Na kama mnataka kuchunga hiyo ufisadi na fitna zisienee katika ardhi, basi muwe ni wenye kutenda haya mambo mawili. Akiwajieni kijana ambaye kwamba dini yake yako sawa, masha Allah, isitoshe usiwe ni mwenye kuangalia dini yake ukawa ni mwenye kuumiza msichana wako. Umemuona huyu jamaa kwamba aswali salawatul khams ndani ya msikiti, raka ya kwanza, hiyo ni alaka yake na Mungu wake. Allah yajiz, Allah subhanahu wa ta'ala ampe thawabu na amtuze kile ambacho kwamba ahibat alkiram, alaka ambayo kwamba ipo baina yenu ni tabia yake. Iwapo ameshajenga alaka na Mungu wake, basi ajenge alaka na watu wa duniani, ajenge alaka na watu ambao kwamba wako hapa duniani. Kaulize huyu jamaa tabia yake iko vipi, nenda katika kazini mwake, nenda msikitini, nenda njiani, nenda kwa marafiki zake, waulize tabia yake vipi. Iwapo ahibat alkiram hatutuangalia misingi haya miwili, basi utakuwa ni mwenye kuumiza umma mzima. Na ukisema umma mzima, mtoto wako yuko ndani yake, msichana wako yuko ndani yake. Ahibat alkiram, ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande mwingine Hadithi wakati azungumzia ni minengo gani ambayo kwamba msichana afaa kutolewa, ni minengo minne. Minengo minne na miwili ongeza itakuwa misita. Hebu tafuta katika haya sita nzima, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi mara moja kuzungumza kuhusu nasaba na ukabila? Naam, amezungumza katika hii hadithi ya pili, wakati msichana anaenda kutafutwa, ya kwamba tunkahu almar'atu bi arba'a, bijamaliha walimaliha wa binasabiha wa bidiniha. Mwanamke aolewa kwa mambo manne. Ya kwanza kwa uzuri wake, kwa nasaba yake, ukoo wake, kwa mali ambayo kwamba ako nayo, na kwa dini yake. Mwisho akasema nini? Fadhfar bidhati din taribat yadak, oa yule ambaye kwamba ako na dini, uwe ni mwenye kutoa vumbi katika mkono wako, uwe ni mwenye kuokoka kutokana na fitna. Yote yanakuja chini ya fitna. Watu wanaozwa kwa ajili fitna iepuke, lakini iwapo ahibat alkiram hatutoangalia minajili haya ambayo kwamba ziwaji na nikah na ndoa imekuja, wapi katika hii dunia tutakuwa ni wenye kusonga mbele? Basi kila siku tutakuwa ni wenye kukaa pale pale bidhul, tutakuwa ni wenye kudhalilika, kutwezwa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili wewe watoka nje kufanya da'wa, wawafanyia da'wa wasiokuwa Waislamu, wamwambia qala Allah wa qala Rasul, wamwambia kwamba Isa laysa Isa ibn Allah wa laysa Isa walad Allah wa laysa Isa rabbuna tabarak wa taala, bal Isa nabiyullah. Yakwambia wewe niambie hii dini ambayo kwamba waifuata ndio huyu ambaye kwamba Muhammad anywa pombe, ndio huyu ambaye kwamba Fatma namuona katika university yetu akifanya zinaa. Kila mwanamume siku zote abadilisha, wiki hii akona huyu mwanamume, wiki nyingine akona mwanamume huyu. Ahibat alkiram, utakuwa ni mwenye kuweka macho yako chini, mwenye kuona haya kwa ajili ya nini? Fabima kasabat aydikum, ni yale ambayo kwamba tumeyachuma kwa mikono yetu. Ahibat alkiram, baada ya khutba pili insha Allah ni mwenye kutoa nasaha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أحبة الكرام, mmoja katika wanachuoni atoa qaida asema, laysa alhaqu ma qama bihi an-nas wa innama alhaqu ma qama bihi ad-dalil. Haki na ukweli ni imma mambo mawili, imma alhaq ama albatil. Ni imma utaenda katika haki ama utaenda katika batil, hakuna cha tatu. Na kama wataka haki, basi haki si kwa yale ambayo kwamba wamesimamia watu wote, ya kwamba mu'dhamu nnas katika fi Mombasa baada salat aljum'a yakuluna biryani, bas hadha huwa alhaq. Haki si hivyo ya kwamba Mombasa nzima baada salat aljum'a kawaida ni biriani. Hiyo si haki. Si kwamba watu wote wa Mombasa wamefuata hivyo. Lakini ukweli ni kwamba kile ambacho kwamba kimesimama na dalili min alkitabi wa sunna, hakuna cha tatu. Hata kama watu watakuchukia, hata kama watu watakuwa ni wenye kukutenga kwa ajili ya wewe umesimama na haki, basi simamia katika hiyo haki ya hibatul kiram, kwa ajili ndio yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuchukiwa nayo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuchukiwa, utapendwa mimi na wewe? Hatutopendwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla risala alikuwa akiitwa Sadiq al-Amin. Baada risala alikuwa akiitwa nini? Alikuwa akiitwa mjinga, mpenda wanawake, hana uaminifu. وقبل الرسالة كانوا ماذا يسمونه؟ الصادق الأمين، كانوا يزكونه, walikuwa wakimpa tazkia. Lakini baada ya Uislamu, kwa ajili ya ile haki ambayo kwamba amesimama nayo, Watu wakawa ni wenye kuwachukia. Haki ni uchungu, haki ya choma, hata kama itachoma vipi, wewe itoe kwa ajili hiyo ndio ambayo kwamba wewe inapaswa kwako. Wama alaika illa albalagh, ewe Muhammad, kwako wewe ni kufikisha, tuachie sisi tuhesabu. Wale ambao kwamba watakataa kufuata kwa ajili ya mambo tofauti, wewe waache, sisi tunadili na wao. Wewe kwako wewe ni kufanya yale ambayo kwamba umeamrishwa kufikisha. Ahibbat alkiram, Muawiya radhiyallahu anhu katika Daulatul Amawiya, ambaye alikuwa ni Amirul Mu'minin wa kwanza, mfalme wa kwanza katika ghazwa, katika Daulatul Amawiya, alikuwa na mtoto wake aitwa Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn Muawiya, siku ilifika wamekorofishana yeye na baba yake. Yeye Yazid pamoja na Muawiya baba yake walikorofishana. Muawiya akaamua atume risala ila Al-Ahnaf ibn Qais, amwambie ya kwamba mtoto wangu ameanza vurugu, hebu nieleze nifanye nini? Sikiza maneno ambayo kwamba ameyasema Al-Ahnaf ibn Qais, maneno ambayo kwamba yanafaa kuandikwa kwa wino wa nuru. Asema, hum thimaru qulubina, hawa watoto ni matunda ya mioyo yetu, wa imadu dhuhurina, na ni yale ambayo kwamba katika misingi tunayegemea katika mgongo wetu. Ukikaa unaegemea hii msingi, basi mtoto wako ni msingi ambao kwamba akupa maegemezi, unaegemea. Nahnu lahum ardhun dhalila, sisi kwao ni ardhi ambayo kwamba ni dhalili, iko chini yao, wanatembea juu yake. Wa samaun dhalila, na sisi kwao ni mbingu ambayo kwamba inawapa dhil, inawapa shade. Fa in talabu fa'tuhum, wakiulizia kitu wape, wapeni. Wa in ghadhibu fardhuhum, na wakikasirika basi waridhisheni. Fa in yuhibbuk au fa in yahubbuk juhdahum, iwapo atakupenda ni juhudi ambayo kwamba yeye ameitoa, ambayo inapaswa aitoe kwa mzazi wake. Wayamnahu wuddahum, na wawe ni watu ambao kwamba wanawapendeni nyinyi. Fala takun alaihim thaqilan, usiwe wewe ni kama gunia ambalo kwamba limewekwa juu yao, unawapa kejeli, unawaumiza, unawafanya mpaka wasikizie wewe ukiwa hai wanasikia ile burden ambayo kwamba unawaweka. Fayamillu hayatak wayatamannu wafatak, wapende kufa kwako wewe. Yani inafika hadi ya kwamba mtoto wako apenda wewe ufe. Kebu huyu mzee afe bana, mimi huyu mzee ninatoka naye. Naam, kunao watoto wasema hivyo na yameenea. Lakini kwa nini ahibat alkiram haya yote yanakuja? Ni kwa ajili ya mambo ambayo kwamba tumeyataka sisi, kwa ajili hatukuwa ni wenye kufata yale mienendo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Ahibat alkiram, namalizia khutba yangu kwa wasia mbili kwa wazazi na kwa vijana. Wasia ya kwanza naielekeza kwa wazazi. Wazazi, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa riaya. Muwe ni watu ambao kwamba mnawachunga hawa watoto. Muwe ni watu ambao kwamba mnatuchunga sisi watoto wenu. Lakini ahibat alkiram, hiyo isiwe ni sababu ambayo kwamba tunakuwa ni watu ambao kwamba tunatafuta pahala pa kuvuta. Na ujue ya kwamba mila na desturi ambayo kwamba wazee wetu walikuwa ndani yake si lazima tuifuate. Hizi ni mila na desturi na tamaduni. Iwapo hizo mila yamesimama katika haki, basi sawa. Mimi ni Msomali, mimi ni Mwarabu, basi mimi mababa zangu hawajawahi ingiliana na kabila zingine. Iwapo yale ambayo kwamba wazazi wetu walikuwa ndani yake ni haki, basi hakuna lolote ambalo kwamba tunalitenda isipokuwa kufuata, kwa ajili ndio haki ambayo kwamba Mtume sallam amekuja nayo. Na iwapo ahibat alkiram si haki inakiuka dini, basi ahbabi fillah tuichukue tuitupilie mbali. Imam Malik rahimahullah sema nini? Wakati watu wameichukua akwali yake wakayakalia mzizi, wakasema ya kwamba kusema ni Imam Malik, Fatwa ni Imam Malik. Imam Malik rahimahullah akasema nini? Akasema iwapo atakuja baada yangu mwanachuoni yoyote akawa ni mwenye kupinga maneno ambayo kwamba na fatwa ambayo kwamba nimeitoa, na akiwa anatoa dalili min alkitabi wa sunna, chukueni fatwa yangu na muipigilie kwa ukutani. Hii ni fatwa ambayo kwamba Imam Malik alizitoa. Je, tamaduni ambazo kwamba tuko nazo, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim lamuqtadun, inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tulipata wazee wetu wakifanya hivi na sisi tunafuata. Makuraish waliangamia kwa ajili ya nini? We Muhammad, we hujui ya kwamba umelea kwetu, we hujui ya kwamba babu yako ni Abdul Muttalib, hujui ya kwamba ammi yako ni Abu Talib, hujui ya kwamba wewe ni katika Quraish, hujui ya kwamba wewe ni katika Banu Hashim. Unafanya nini? Unakuja na nini? Na Banu Hashim mzima hawakuwa na mambo kama haya. Lakini Mtume sallam alisimama kidete, akawa ni mwenye kusema nini? Hakuna tofauti baina ya Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu, hakuna fadhila kwa asiyekuwa Mwarabu kwa Mwarabu, hakuna fadhila kwa mweusi kwa mweupe, wala kwa mweupe kwa mweusi, illa bittaqwa, isipokuwa kwa ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala angalia mioyo yetu. Kwa hivyo ahbabi fillah, wazazi nawaambieni, wacheni kuwaumiza vijana. Iwapo mtoto ataka kumuoa msichana ambaye kwamba si kabila yako, si kabila yake, iwapo ahibatul kiram, msichana anakubali na huyu mtoto amekuja na msichana ambaye kwamba ni mwenye dini, basi waache waende pamoja. Watawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe ni mwenye kusema ya kwamba hawa wakikosana nani atakuja na wao tena, hizi kabila mbili hazipatani, vipi tutakuja pamoja tena? Hiyo haikuhusu. Mwachie Allah subhanahu wa ta'ala yanayokuja. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alisema hivi, mfuate na uone matukio yatakuja vipi. Lakini iwapo utakiuka yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, basi takun fil ardh, takun fitnatun fil ardh wa fasadun kabir, itakuwa fitna katika hii ardhi na ufisadi mkubwa, kama ambavyo kwamba tunavyoona sasa. Nenda katika lighthouse, nenda katika mabichi wakati wa weekend, utaona wasichana na wavulana. Nenda katika ma university zetu, hii hapa haiko mbali, Technical University of Mombasa, nenda ukachukue statistics, na wallahi tumeichukua. Nenda ukachukue statistics na ujue ya kwamba ni wangapi katika wasichana wa Kiislamu ambao kwamba wanaharibika. Sitosema, lakini kama wataka kujua haki iko wapi, kafuate na utajua. Nenda katika secondary schools na utajua. Hamuyaoni tunayoyaona. Hii ni dunia ambayo kwamba tuko era na century ambayo kwamba generation ambayo kwamba kila kitu iko hapa fil hatif, kila kitu fil hatif, kila kitu kwa hii simu. Mimi nitazungumza na mtu ambaye kwamba yuko UK, msichana ambaye kwamba yuko UK kupitia hii simu, na mimi naweza nikartadi nikawa mtu ambaye kwamba si Muislamu. Kwa ajili ya nini? Msichana ambaye kwamba yuko UK amezungumza na mimi, ama sugar mami amezungumza na mimi ili niwe alaka na yeye, na si Muislamu, nitartadi, atanipa visa yangu na green card yangu, naenda uzunguni. Mimi nataka nini na yeye? Ya pili kwa vijana, ya vijana sirefushi, wakati umeisha. Vijana nawaambia mambo mawili, kitu kimoja. Nayo hiyo kitu ahibata alkiram, wasbir wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, kun ma'a alladhina yad'una rabbahum, kuwa na subra kwa lolote ambalo kwamba litatokea, kuwa na subra. Isbir wastabir wasabir, kuwa na subra ya hali ya juu. Na ya pili, kithirisha katika kuswali sana, kithirisha katika swala, kwa ajili watu wote katika hii dunia wakikutana pamoja kusema ya kwamba wewe hawakuozi yule msichana ambaye kwamba mtaka, hawatofanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia, na hawatokuwa ni wenye kukataza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika ya kwamba fulani utamoa huyo msichana. Wakitaka wasipotaka, hiyo haikuhusu, itatokea. Kwa nini? Tayari imeshaandikwa kwa lauhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Lailatul Qadr ilipokuwa inaingia na ulikuwa unaumbwa. Ibadallah, إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد يا أيها المؤمنون، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصر من نصر دين محمد. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح شباب المسلمين. اللهم اصلح شباب المسلمين. اللهم ردهم إليك وإلى الدين ردا جميلا. اللهم ردهم إليك وإلى الإسلام والدين ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.